Neno letu ama kwa mafunzo yetu ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na neno la siku ya leo kichwa chake ni kwamba fanya mema, epuka mabaya. Fanya mema, epuka mabaya. Bwana asifiwe. Juu atakaye haribu ataharibiwa. Bwana asifiwe. Fanya vyema, yani kuwa mtu mwenye unajaribu sana kutafuta mambo mazuri katika maisha yako ama kutenda mambo mazuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu maandiko ambayo nitaisoma leo ambayo iko katika kitabu cha Isaia 33 inasema hivi. Isaia 33 mstari wa kwanza. Ole wako uharibue ila hukuharibiwa, utendaye hila wala hukutendewa hila. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila wao watakutenda hila wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ninataka amen ambayo inasikika, ndio hata wale ambao wako nyumbani, unajua wanatazama tu mimi nikiwa hapa, wajue kuna watu kanisani. Bwana asifiwe. Siku ya leo, mafunzo ya leo inatufunza kuhusu kutenda mambo mazuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukitenda mambo mazuri, ni mambo mazuri yatakufuata, ni mambo mazuri yatakutendekea. Na hata ukiwahi tenda jambo mzuri na pengine yule uliyemtendea jambo nzuri akose kuliona ama kulitambua, usiwahi stuka na usiwahi jali. Kwa nini? Wakati ulipotenda jambo mzuri mbele za Mungu, kwa akaunti ya Mungu tayari iko ndani. Na kuna maandiko ninasomaga yananifurahisha sana, inasemaga namna hii kwamba ni afadhali kuweka hakiba kwa Mungu, kwa sababu ukiweka hakiba kwa Mungu hakuna mwizi anaweza ingia pale aweze kuiba. Hakuna zile tuminyama, kuna tumidudu midudu tunapendaka kunyemelea hata mahindi. Kuna siku nilinunua mahindi gunia moja nikaweka kwa nyumba, zikakuliwa na tumidudu twingine, sijui tunaitagwa ni hata situjui jina, lakini nikisema hivyo umeshajua ni tugani. Unapata ukienda kuangalia ile mahindi unapata ishakuliwa. Sasa kwa Mungu inasemekanaga ukiweka hakiba, yani ukiweka jambo nzuri, unajua hakiba sio venye unafikiria, matendo, hata matendo mazuri kutenda, aidha ulitendea mtu, aidha ulitendea kanisa, aidha ulitendea, yani ukafanya jambo zuri kwa sababu ya kutafuta baraka, hakuna siku lile jambo halitawahi saulika mbele za Mungu, litakuwa liko safe, limewekwa kwa safe. Bwana asifiwe. Pale kwa banki kuna sanduku wanakuwa nazo zinaitwa safe, mahali penye hata moto ikichoma nyumba yote ya banki kuna document na kuna pesa haziwezi ungua kwa banki kama hujaijua. Wako na sanduku siku hizi, hata naona hizo sanduku zinauzwa kwa supermarket, zinaitwa safe box. Ni sanduku fulani ambayo hata moto wake kiwango gani, ile makali ya moto haifikagi ndani yake. Hiyo ni kumaanisha kama kuna pesa ndani pale, kama kuna document yoyote ya maana haiwezi ungua. Bwana asifiwe. Sasa ukiweza tendea mtu jambo mzuri, hata siku moja yule mtu tumaitendea hata watu wengine mambo mazuri sana, lakini baadaye unapata wale watu wanakuongelea mambo mabaya, unapata wanakukashifu wakati hauyuko, wanakuongelea mambo mabaya bila wewe kuwepo. Na pengine wale watu dakika ya mwisho upate hata hawayuko karibu na wewe. Kama kuna mmoja tuliwahi saidia hapa kanisani, tukamsaidia vizuri sana, alikuwa na sijui na deni ya miezi ngapi ya nyumba, na alikuwa na watoto wengi sana, sijui karibu watoto 7 ama alikuwa na watoto wangapi. Tukamsaidia vizuri kwa roho safi. Ninataka tu nitaje ili nikuonyeshe venye watu wengine unaweza kufa moyo kutenda mema. Usiwahi kufa moyo kutenda mema. Bwana asifiwe. Tukamsaidia na tukaona ai, huyu maisha jamaa anapitia maisha magumu, mpaka nyumba tunasikia imefungwa sijui miezi ngapi. Tukamchangia pesa za nyumba. Watu wengine watakumbuka kama Evelyn. Evelyn, si unaweza kumbuka hiyo siku? Kuna mtu tulichangia vizuri, tukamchangia vizuri. Tuka make sure tumefanyia vizuri. Hakukuwa hata, yani hata hakuwa amekaa kwa hii kanisa sana, lakini shida za tukaona tumsupport. Lakini baada ya kumsupport hiyo yote, mwezi mmoja hata haikuisha, akaanza kutuongelea sisi ambao ni viongozi vibaya, kututusi, kuongea mambo mabaya, hata hatufai, hata na tumemuokolea miezi karibu miezi kama 4. Na hakuna jambo tumemfanyia mbaya, lakini yeye baada ya kumtendea mazuri ameanza kuona mabaya yetu. Ameanza kuona sisi sio wazuri, na dakika ya mwisho alirudi akatoka, tukakuwa hatuyuko pamoja na akawa ameenda.
Kuna kitu Mungu akaniambia, Sammy, wacha wasiwasi. Hata sio mara ya kwanza kutendea mtu kitu mzuri na akajifanya kwamba yeye ndio anajua kuangalia, kuverify yule mtu mzuri na yule mtu mbaya. Watu wale hata wakienda ama wafanye madharau mbele zako, ile hakiba ambayo uliweka mbele za Mungu kwamba ulisaidia na ulifanya jambo mzuri, mbele za Mungu haijatoka na haijavutwa. Bwana asifiwe. Hiyo ina maana baraka zako zenye ulisha la jambo ambalo ulitenda jambo mzuri bado itazidi kukufuata. Hiyo ina maana yule mtu ametenda mabaya. Maandiko hapa imesema aharibu. Si sasa kama hiyo wakati alikuwa pengine anaongelea mambo mabaya. Na sio huyo peke yake naongelea, nataka niongee tu kwa jumla. Unaweza pata umetenda watu vizuri, lakini upate baadaye yule watu wanakuongelea, hata sio mmoja kwa hii kanisa mimi nimeona watu kadhaa wakifanya jambo kama lile. Unamtendea, unamfanyia mazuri mazuri, lakini yeye wakati hauyuko karibu akiwa na watu wengine anabaki akiwaambia, mnaona Sammy namna gani? Huyu ni mtu anafaa kweli? Huyu ni mtu ana nini? Unapata anakusengenya kwa watu ambao wako na wao. Na wewe hakuna jambo ambalo umemfanyia, hakuna jambo lolote ambalo umemfanyia. Jambo hata lenye umefanya kwake kwa maisha yake ni kumfanyia vizuri. Juu umemuokolea mara kadhaa, umemsaidia mara kadhaa. Na unafanyaga hivyo ukijua kwamba kuna kitu ambacho unaweka mbinguni. Kuna hakiba unaweka mbinguni. Sasa mimi nimekuja kujifunza kitu moja. Hata ukifanya mtu jambo mzuri kabisa, alafu siku moja uone ni kama ameanza kukubadilika, usikuwe na wasiwasi. Imagine baraka zako bado utakuwa nazo. Aidha atakuwa ako karibu na wewe ama hatakuwa karibu na wewe. Aidha atakuwa amekuongelea na ameenda wapi ama wapi. Jua baraka zako bado ziko, kwa sababu hakiba yako uliweka mahali penye hakuna mwizi anaweza iba, hakuna tumidudu tunaweza enda kukula jambo lenye ulitenda nzuri. Hiyo inamaanisha mbele za Mungu unahesabiwa kwamba wewe ni mbarikiwa. Yeye na yeye kwa sababu ameamua kutenda mambo mabaya, maandiko hapa inamueleza vizuri kwamba ole wako, ni Isaia 33 mstari wa kwanza, ole wako uharibue ila hukuharibiwa, utendaye hila wala hukutendewa. Yaani ulifanya mambo mabaya lakini wewe hukuwa umetendewa jambo baya, ukaanza kutenda mambo mabaya, kuongea mambo mabaya, yaani kuharibu ni kuharibu na haribu. Wehe, utakapokwisha kuharibu utaharibiwa. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila wao watakutenda hila wewe. Bwana asifiwe. Kuna kitu nimekuja kugundua kwamba ukiwa na mafuta fulani ama na vision fulani ama kuna mahali una focus, mahadui wanakuwa wengi sana. Nikachunguza maisha ya Daudi kidogo kwa njia ya kando, ambao ni maisha ambayo unaijua. Daudi alipoua Goliath, nilitaka kujua baada ya kuua Goliath maisha yake ilikuwa namna gani. Kitu cha kwanza nataka ukumbuke, Daudi ni mafuta alimwagiwa na akatabiriwa na mtumishi wa Mungu kwamba wewe utakuwa mfalme wa Israeli. Akiwa kijana msimple sana, kijana wa kawaida. By the way, kwa familia yao hakukuwahi patikana hata governor ama kansela, hakukuwahi kuwa. Kwa bahati mzuri tu, sijui ni nini Mungu aliangalia kwa ile nyumba ya Jesse. Baba yake alikuwa anaitwa Jesse. Sijui nini aliangalia huko, akaona tu kijana mmoja mwenye anaenda tu kuchunga. Na kwa sababu alikuwa amechokeshwa na yule jamaa anaitwa Saul, kwa sababu Saul alikuwa kiburi kiburi. Alikuwa ni mfalme mwenye ako na kiburi. Mungu akimwambia kitu hafanyi, anafanya kinyume. Mungu anamwambia nataka uende nchi fulani, uue watu huko wote na mifugo na kila kitu, uteketeze wale watu wamenikosea. Saul kwa ujanja yake anaenda anaua kila kitu, kila mtu mwenye anaona watu wale wa kawaida kawaida, anaona mfalme hakuna haja ya kuua mfalme. Anarudi anaenda anaona hii ng'ombe imenona sana. Hii sitaua, hii nitabeba, hii nitaisave, hii inaweza kuchinjia kwangu. Akawa na tabia kama zile, wakakosana na Mungu. Mungu akawa sasa hamtrust tena. Daudi Mungu akamchagua tu na akatuma mtumishi kule kwao nyumbani na akamumwagia mafuta. Ile mafuta alipomwagiwa, jambo la kwanza kufanya ilikuwa ni kwenda akapata kuua Goliath, ile ambayo tunaongeleaga sana, ambayo ilimfanya aonekane kwamba anaweza kuwa mtu mwenye sio wa kawaida duniani. Duniani akaanza kutambulika kama mtu mwenye, akawa selebu kwa ufupi. Na ile uselebu imeletwa kwa sababu ile mafuta aliyomwagiwa na mtumishi wa Mungu ndio ina reflect sasa, inafanya kazi. Alipofanya ile jambo, usidhani eti Daudi alikaa na amani. Daudi alianza kufuatwa. Saul mwenyewe ambaye ndiye alikuwa mfalme alianza kujaribu kumuua. Alianza kujaribu kufanya nini? Kwa nini alikuwa anataka kuua Daudi? Kwa sababu alishajua tayari Daudi ako na mafuta ya nini? Ya ufalme. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo mtu mwenye ako na mafuta yeyote huwaga anapatana na maadui. Usidhani eti kwa sababu uko na mafuta sasa utakuwa safe. Sometime ukipata mafuta ndio vita hata zinakuwa mingi zaidi. Ndio utasengenywa zaidi kuliko hata wakati haukuwa umemwagiwa mafuta. Kwa sababu mtu kama Saul hakuna venye angeenda kupiga Daudi.
Wakati aliua lion yuko, kwa sababu hakuna mtu mwenye alijua, hata hakushughulika, hakuna mtu mwenye alishughulika. Lakini kwa sababu pale ameonekana na watu wengi kwamba ameua Goliath, mtu mwenye alikuwa anatisha watu, mfalme akaingiwa na wivu na roho mbaya, akaamua. Na mpaka alikuwa ameambilia Daudi vizuri sana kwamba alikuwa sio Daudi, alikuwa ameambilia mtu yeyote atakayeua Goliath nitampa mpaka binti wangu amuoe. Nataka uone kwanza venye Mungu alianza kuingisha Daudi kwa ufalme. Si unajua kwao hakukuwahi kuwahi kuwa na mfalme. Na unajua ufalme kulingana na sheria duniani, ufalme haitokangi kwa familia moja. Bwana asifiwe. Nataka uelewe ufalme kama saizi, kama kuna mfalme, kama vile nasikia kuna nchi fulani kama ile ya pale, kama hii ya juzi yenye tunaiona hapa ng'ambo, kunaitwa namna gani? Ni Germany. Yeah, Britain. Ya Britain wanaongozwa na ufalme na uongozi ambao unaitwa ufalme. Ile ufalme inakaa kwa familia moja. Kama ni falme, ni ufalme wa Kwahinga, tuseme for example ya kwangu mimi. Sasa haitaitoka kwa ile familia. Ndio unaona Mungu naye akachanganya yule kiongozi, yule mfalme, akasema kwamba atakayeua Goliath nitampa dota wangu. Unajua ukipewa dota ya mfalme automatic umekuwa wa nyumba gani? Kwa hivyo Daudi kutoka kwa familia ambayo haina ufalme, ile ahadi ya kwamba akisha tu ua Goliath atakuwa bwana ya binti mfalme. Ukikuwa bwana ya binti mfalme already wewe uko kwa familia ya ufalme, ina maana kwamba unaweza ongoza. Bwana asifiwe. Nataka uone venye Mungu anachezaka karata yake. Anajua juu anaweza, sheria inaweza sema kwamba Daudi kwamba sio wa ufalme, sio wa nyumba ya ufalme. Anaamua yule utaoa yule dota, anamweka karibu na msichana ya mfalme sasa, kwa sababu akishaoa msichana ya mfalme automatic ameingia kwa damu ya uongozi. Sasa ako kwa laini ya wafalme sasa, kwa sababu ukiwa na msichana ya mfalme wewe ni mfalme, unaweza kuchaguliwa kama mfalme. Kukiweza kuwa hakuna mtu mwingine utakuwa mfalme. Na hivyo ndivyo Daudi aliingia katika damu ya ufalme yake, ikakuja hivyo kupitia yule binti wa mfalme, kwa sababu alikuwa ameambiliwa. Although yule jamaa ambaye ni baba ya yule bibi yake Daudi alijaribu kumuua kwa mara kadhaa. Alijaribu kumrushia mkuki. Kwa nini? Alijua ako na mafuta. Mtu kama Samson, sababu ilifanya akauliwa ama Delila akajifanya kwamba amekubali kuwa bibi yake na dakika ya mwisho kumsaliti na kumuua, ni juu ya mafuta aliyekuwa nayo. Kama Samson hangekuwa na ile mafuta ya nguvu, hangefanyiwa kitu, angekuwa ulimwenguni mpaka maisha yake mpaka akuwe mzee. Lakini kwa ajili ya mafuta wakamchorea ile nchi ya ambayo walikuwa maadui wao, wakamchorea, wakamake sure wamemuua. Kwa sababu ya nini? Ya mafuta. Nataka kukuelekeza kuhusu mafuta. Kwa hivyo ukiwaona mtu ako na mafuta fulani ama ako na vision kubwa kubwa, kwa sababu anaona mbali, alafu pata kuna watu pale chini wanajaribu kumpiga kwa tumambo mambo, kutengeneza tumambo tu yenye hakuna, kujaribu kumtafutia tumaneno tu yenye hakuna, kumsengenya sengenya, kusema kwamba hata ni kama hafai. Ni huyo mtu kuna mahali ya, kuna kitu ako nayo. Na ndio ile mafuta isifanye kazi, yani ndio isitimie, unaanzaga kupigwa tu vita tu vita tu vita tu vita. Samson akakufa kwa ajili ya mafuta ambayo alikuwa nayo. Although nataka uone maandiko huwa haijicontradict, Haiwa haijichanganyi. Baada ya Samson kukamatwa, sijui kama umewahi jua, Samson kabla hajakufa, Delila alikufa pia kwa ile nyumba. Kwa sababu alipotingiza ile msingi penye alikuwa amefungiwa, Delila alikuwa ndani pamoja na wale maadui zake. Kwa hivyo ikawa Delila pia hakubaki duniani. Na ndiposa hapo ukasikia ukiharibu utaharibiwa. Wakaharibu Samson, lakini wao wenyewe pia waliharibiwa hapo hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usifurahie sana ukiwa kwa ile laini ya kuharibu, kwa sababu utadhani unaharibu wewe ufaidike, upate wewe mwenyewe pia unaishia pale. Wewe mwenyewe unamalizikia pale. Delila alimalizikia kwa ile ile nyumba ambayo Samson alikuwa amefungwa, nyumba ambayo ilikuwa na misingi mizito mizito. Wakati Samson alitingiza mara ya mwisho ile nyumba, ilimwagikia watu wote wenye walikuwa pale ndani, mpaka wale viongozi ambao walikuwa ndani, wote walikufa pale ndani. Bwana asifiwe. Nataka ukumbuke Yesu akikimbishana na yeye, mafuta ambayo alikuwa nayo ya kukuja kukomboa ulimwengu ikasababisha watu wamfuate kumgandamiza ama kumwangamiza. Nataka uone mafuta yeyote. Hakuna mafuta ambayo iko na, hauwezi pata mafuta tu iko na amani hivyo. Watu hawawezi kukupenda amani. Wakigundua kuna kitu uko nayo na kuna vision kubwa uko nayo, kuna spirit zinaingia watu za kuwasumbua, za kufanya kupigana na wewe.
Ndio ile lengo lako lenye uko nalo la mafuta ambayo uko nayo isitimie, ni kuipiga sasa. Yesu akamfuata. Majamaa wakajituma, sio kutumwa, walitumwa. Delila ni kutumwa, alikuwa ametumwa na wale viongozi wake. Lakini sasa kuna watu wengine wanajitumaga. Hebu sema kujituma. Sema kujituma. Wale wa Yesu ni kujituma, walijituma, wakaamua kwenda kung'eng'ana na yeye. Jamaa anapelekwa mpaka kwa yule ambaye anakataka kesi, jaji wakati yule, Pontio Pilato. Anawaambia bwana, huyu mtu sioni akiwa na makosa. Wanamwambia no, hata afadhali uachilie mwizi, lakini huyu jamaa asulubiwe. Hebu imagine. Kwa sababu ya mafuta tu yenye alikuwa nayo, hakuna jambo lingine alikuwa amefanya. Haya, pale akiwa katoto kadogo wakati alizaliwa Yesu, nataka uone jamaa anaitwa Herode. Anaanza kukimbishana na Yesu. Yesu kakiwa katoto kenye hata kaja, yani ndivyo kamezaliwa, lakini anataka kukawinda akaue. Kwa nini? Kwa sababu alijua vizuri kako na mafuta ya ufalme. Hiyo tu jina ya mafuta ya ufalme. Hebu niwaambie, mtoto mdogo kama kiwango cha Yesu kama amezaliwa, mtoto mdogo kabisa, ni nini alikuwa amefanyia mfalme ya kufanya mfalme atake kumuua? Hebu fikiria tu. Alipanga kumuua mpaka kakiwa katoto. Imagine katoto kakunyonya. Mfalme mzima, mtu amekaa miaka duniani, anataka kuinda katoto akaue. Kwa nini? Kwa sababu kamebeba mafuta. Na kulingana na historia ya Bible, venye walikuwa nasoma Bible, kina Herode unajua pia walikuwa nasoma Bible, wakakumbuka zile mistari za kina Isaya wakitabiri kwamba kutakuja kuzaliwa mtoto mwanaume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Sasa yule Herode akajua mara moja ile maandiko ambayo ilitabiriwa na kina Isaya huko ndio hii, huyu mtoto ndio huyo. Na sasa kwa sababu ndio huyo, mimi ninamuua kabla hajakuwa mkubwa, ili asikuje kuwa mfalme, asikuje kuninyang'anya ufalme. Hebu imagine, ni mafuta inapigwa. Sijui kama umeona. Mafuta, mafuta. Yesu alikuwa na mafuta ya kukuja kukomboa ulimwengu huu. Sasa lazima watu ambao wanapiganaga na mafuta lazima wangeanza kumtafuta ili kumaliza ama kumfanya asitimize lile jambo. Ndipo unaona mpaka amekuwa mkubwa bado wanakimbishana na yeye. Amekuwa mkubwa sasa, sio nataka ujue sasa sio Herode aliua Yesu. Sasa ni baada ya miaka mingi zaidi tena, miaka kusonga songa, watu wa kawaida tena wakaingiwa na kiroho kingine kia kusikia tu kumaliza Yesu, ati kwa sababu anaponya watu. Hebu imagine, ati anaponya watu na watu wanampenda, wanamfuata. Hiyo tu watu kumfuata, kukua celeb, hiyo kukua celeb, kukua tu celeb tu kidogo. Hata wewe jaribu tu kuwa celeb saa hizi, utaona venye utatafutiwa maneno. Jaribu tu ufanye jambo lifanikiwe. Jaribu tu ufungue hoteli, baada ya mwaka moja ukuwe milionea. Uone venye utaanza kupigwa. Hey, huyu mtu hata tujuage anatumiaga nini huyu mtu hii, kwanza kama uharibu kwanza, bahati mbaya ufungue kilabu, wataanza kusema huyu mtu anatupigia kelele. Kama kuna ingine hapa juu niliona jamaa amefungua kilabu imeshika, imebamba, inaitwa Tamasha, imeshika watu wanasikia tu kwenda kulala hapo wakikunywa pombe zao. Sasa watu baada ya kuona huyu jamaa, hii jamaa kwa kibali sana bwana, wameanza kusema hii jamaa anatupigia kelele, hii jamaa anatupigia kelele, hii kilabu ifungwe. Mpaka kanjo wanataka wanamnyang'anya bwana mabarua za kazi. Ni wivu, wivu, wivu. Mafuta ikikumwagikia hivi lazima kukutaza vita mingi mingi. Bwana asifiwe. Hata hoteli utafungua, hata hoteli ama supermarket, waanze kusema hapana, hiyo supermarket ni kama inauza dawa za kulevya ndani. Hiyo supermarket kwani yeye tu peke yake ndiye anaweza fungua supermarket alafu baada ya mwaka moja anunue lori tano? Lori tano alitoa wapi? Hiyo lazima anauzaga vitu zingine ndani, sio vitu za supermarket peke yake, kuna dawa za kulevya ndani na hujawahi enda ukapata. Sasa ni mafuta yule mtu mnapiga. Na ni kama spirit inaingiaga watu. Hata ukijaribu kuzuia hawaguzikagi, wanakuwa ni kama wako serious na chenye, ni kama wako na evidence. Wana making sure wamekuhangaisha. Lakini maandiko imekwambia vizuri hapo Isaia 33 mstari wa kwanza. Kama wewe uko kwa hiyo laini ya kuharibu, ujue tu utaharibiwa hata wewe. Kwa hivyo huna bahati. Kwa hivyo dawa mzuri ni aje? Ukiwa Mkristo, chunga sana laini ya kuharibu. Hebu jaribu sana mara mingi kuange ile side ya kutengeneza mambo ikuwe sawa. Wewe utakuwa salama sana. Kwa sababu ukiharibu ni kuharibu, utaharibiwa. Na sasa hiyo si ati ni nani atakuharibu, ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ata make sure mambo yako haitaenda vizuri. Uliharibu mahali fulani, uka make sure imeanguka, na wewe sasa nang'eng'ana na wewe mpaka nikuangushe. Alafu yule uliyeangusha utadhania kwamba hata faulu, kumbe baada ya miaka kwenda ustukie tena alipanda akapanda zaidi. Akapanda kuliko venye hata ulikuwa unatarajia. Kwa sababu kama Mungu alikuwa amepanga kwamba huyo mtu lazima afike kile kiwango, haijalishi mtamwangusha mara ngapi. Mtamwangusha ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtakuwa mkisema imagine huyu jamaa Tulikuwa na yeye mahali fulani, tulijaribu kung'ang'ana kumpiga, lakini huyu mtu kweli anakuwa na Mungu, mpaka wenyewe ndio wanatoa ushuhuda. Na wacha nikwambie, mtu mwenye ameamua kuangusha mtu ama kuku proof wrong. Acha nikupee story ya wakili mmoja. Kuna wakili mmoja mwingine, natumaini kila mtu anatazama pale kwa mitandao. Kuna wakili mmoja alikuwa mwerevu sana na alikuwa ametisha watu wengi sana. Naye jaji mmoja, sijui ni kitu gani iliingia jaji. Jaji ni kama akaona huyu mtu naye anatishaga sana, ninataka nihakikishe nimemweka chini sasa. Jaji akamwamulia, akamuuliza tu swali moja, bwana wakili, unakuwaga mtu ambao uko na hekima kiwango cha juu sana, leo nataka unijibu maswali yangu. Bwana wakili akamwambia niko tayari. Jaji akamwambia kuna ndege ilipanda juu, hii ndege hii yenye inabebaga watu, lakini badala ya watu ikawa imewekwa maturufari 50 ndani. Ile maturufari 50 moja ikaanguka, ilibaki ngapi? Akaambia bwana jaji, hiyo ni swali ambalo ni rahisi sana bwana jaji, your honor. Hiyo hata hakuna kitu cha kufikiria, ilibaki maturufari 49. Jaji akamwambia uko sawa, asante sana kwa kujibu vizuri. Jaji akamwambia nataka unipee njia tatu ya kuweka ndovu katika friji ama ndani ya friji. Bwana wakili akamwambia wewe naye unaweza niuliza maswali rahisi sana. Njia tatu ya kuingisha ndovu katika friji ni kufungua friji na kusukuma ndovu aingie ndani. Akishaingia ndani nifunge mlango. Hizo ni njia tatu za kuingisha ndovu katika friji. Bwana jaji akamwambia hakika wewe ni wa ajabu, umenijibu maswali zako very perfect. Akamwambia ebu nipee njia nne ya kutoa ndovu katika fridge. Yeah? Akamwambia nipe njia tatu za kuingisha swala katika fridge. Njia nne. Sasa ameongeza, ya ndovu ilikuwa tatu. Akamwambia hapo kuna swala sasa, nataka unipe njia nne ya kuingisha swala kwa fridge. Akamwambia bwana jaji, hiyo ni jambo ambalo ni rahisi sana kwangu. Njia nne za kuingisha swala katika fridge ni kutoa ndovu, ni kufungua mlango, hiyo ni ya kwanza. Mlango ya fridge, tumekumbuka? Baada ya kufungua mlango wa fridge nitoe ndovu, hiyo ni njia ya pili. Baada ya kutoa ndovu niingishe swala. Baada ya kuingisha swala, hiyo si sasa ni ya tatu. Baada ya kuingisha swala nifunge mlango. Njia nne za kuingisha swala katika fridge. Jaji akasema, oh yes, huyu kweli jamaa kweli alikula vitabu. Huyu jamaa amebarikiwa. Okay, akamwambia sasa kulipangwa mpango wa wanyama wote walipanga mpango kwamba wataenda wote sherehe, na ni bwana Lion aliwaita. Unajua sasa Lion ndiye anakuwa yule king of jungle. Aliwaita sherehe akawaambia, nyinyi wote mkuje sherehe bila kukosa. Nataka uniambie mnyama mmoja mwenye hakukuwa katika hiyo sherehe ni nani? Akamwambia bwana jaji, hiyo ni swali ambalo ni rahisi sana. Ni swala kwa sababu bado ako kwa friji hajatolewa. Ona hii jamaa ni mwerevu sana bwana. Huyu jamaa hakuna mahali penye anaanguka. Okay. Akamwambia sasa kuna mama hapa mzee alikuwa anaenda nyumbani. Na ile njia ya kwenda kwake nyumbani kuna mtoni, ile river. Si mnaelewa? River ile ya kuteremsha maji. Akamwambia yule mama alikuwa anaenda nyumbani lakini hakufika. Nataka uniambie ni jambo gani lilifanya asifike nyumbani? Bwana wakili akamwambia, Bwana wakili akakumbuka, hakuna wanyama. Kwanza wanyama saizi wako wote wako sherehe. Kwa hivyo hakuna mnyama yote wapi? Pale kwa maji. Juu kina crocodile kina nani wote wako sherehe. Wakili akafikiria. Akasema, ai, mimi naona yule mama ni kama alibebwa na maji. Aliposema hivyo bwana jaji akamwambia, oh wakili, leo nimekuweza. Kilichoua mama sio maji. Unakumbuka ile turufali yenye ilikuwa imeanguka kwa ndege? Hiyo turufali ndio iligonga mama akakufa wakati alikuwa anavuka maji. Kwa hivyo bwana wakili akawa siku ile ikawa ni yake ya kuwekwa chini.
Turufari iliyotoka kwa ndege, si nakumbuka mara ya kwanza turufari ilitoka kwa ndege moja ikabaki 49. Hiyo turufari iligonga mama akienda nyumbani, sio mnyama, sio maji, sio nini, ni turufari. Akawa amemweka chini. Hivyo ndivyo kuna watu wenye sasa wanakuaga, yaani anakutafutia makosa, hata ujaribu kuepuka aje, anakutafutia makosa ya kufanya akushinde, akuweke chini, akugandamize. Lakini wewe haribu, haribu tu, na wewe utakuja kuharibiwa. Yule wakili alikufa moyo sana, hata akasikia sasa atakuacha hiyo kazi ya wakili, akaona kumbe hata hatoshi kuwa wakili. Lakini siku moja yule jaji tena akawa ako na kesi, yeye mwenyewe ako na kesi. Unajua ukiwa jaji, hata kama wewe ni jaji, ukiwa na kesi unatakana ukuwe na mtu ako na hekima ya juu sana ili akushindanie kesi. Kwa bahati mbaya yule jaji, yule wakili alikuwa ameondokea kazi. Siku moja yule jaji akawa na kesi ambayo ilikuwa kesi ngumu sana. Ile kesi yule jamaa alipoiangalia alijua angeishinda hiyo kesi, lakini kwa sababu alikuwa amekufa moyo ya kufanya kazi, alikuwa amewachana na hiyo kazi. Jaji ikabidi na yeye siku moja akawezwa na kesi na akawa ako katika mashaka. Kwa hivyo alifanya vibaya, lakini bado mabaya imefanya nini? Imemfuata. Tujaribu kufanyaga mambo mazuri. Tusitafutiage watu tu jambo la kufanya mambo yake iharibike. Ati wacha huu mtu sitaki akanyage hiyo hatua. Hivyo venye huu mtu anaenda sana. Huyu mtu hii jambo lenye anafanya linasonga sana. Huyu mtu kila kitu yenye anafanya inafanikiwa. Mbona mimi nisifanikiwe? Mbona mimi ninakuwa na hoteli na hata ikuliwagwi, naendaga nyumbani na shilingi 200, yeye nasikiaga naendaga na 10,000 kwa siku. Kwani yeye ndio nani? Unaanza kumtafutia mambo ya kumkula. Wachana na hiyo mambo. Kuwa mtu wa kufanya mambo mazuri ili Mungu akiwa mbinguni usiwahi kuwa na uadui wake, kwa sababu ukiwa adui wa Mungu kwa kufanya mambo mabaya, kumbuka amesema vizuri sana, hakuna siku ambayo lazima itafika siku yako ya kufanya nini? Ya kukuharibu. Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Hilo ndilo neno la siku ya leo. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue. Hata yule ambaye yuko nyumbani, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Nataka tuingie katika kipindi cha praise and worship. Kwa hivyo mtainuka juu, na leo mtaona ni kama ninaenda marathon sana. Saa hizi ni saa 5 na 59, tuseme tu ni saa 6. Baada ya ibada tu hivi saa 7 kamili.